Tu mtakavyoweza, tafadhali.
Sawa. Sasa okay, kwa hakika kwa roho yako ulikuwa unaona okay, wewe umejaribu kama mama kwenda kuambia yule kijana atoke kwa hiyo kanisa.
Hata kuongea nimekaa ni kama amefungwa, hata kuniongelesha haniongeleshi. Ndio maana ninatafuta msaada, na unaona sasa washirika kufikia hata pasta inakuwa ni shida siku hizi. Mapasta kuwa.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your DR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Yes, my people, today tuko na mgeni ambaye kidogo hatujawahi kutana maybe, lakini tulikuwa tumekutana na yeye kwa internet. Aliniambia kwamba he is one of you, yani she's one of you, and like I told you, by the way, a lot of you have been asking me where can we get you, my friend? I want you to sanitize my girlfriend, my wife, my husband, whichever person you want to be sanitized, just call that number, WhatsApp it. It's on just for WhatsApp peke yake. Don't call it direct, just WhatsApp peke yake, or else you can send us our emails, ziko pale chini zote, ama to reach out pale kwa DM ya Instagram and everything, you'll get us. Just ukiingia pale WhatsApp ni explain it, to write a message, niambie the problem you are having. Like this coming Sunday tunaenda moja kwa moja mpaka Busia. Kuna mtu ako hapa anataka kusanitiziwa bibi yake, alipata accident and a lot, so we are trying to get the whole fraternity at True KTV vile we can just work together. Si lazima tupate watu kwa barabara. We still, sisi kama nyumba kubwa hii tuko na mashida zetu hapa, so you just DM pale. Nikiona ile story yako inanitouch sana, tunakam na tunachangamka na tunakusaidia mahali penye tunaweza, na wewe unatusaidia mahali penye utaweza, maana siku hizi ni nisaidie nikusaidie. Kwa sasa wacha tumsikize huyo mama ambaye amenitafuta mwenyewe, ako na yepi. Karibu sana mama.
Asante sana.
Yes.
Asante sana Director J.
Yes.
Asante kwa kukaribisha hapa.
Haina shida.
Nilikuwa tumeongea na wewe kwa internet na umenisaidia, asante. Ninashukuru.
Karibu.
Mimi nimekuwa na shida. Nina kijana wangu alimaliza form 4.
Yes.
Lakini hakupita vizuri.
Okay.
Na juu nilikuwa nataka asome, anisaidie vile nimekuwa na nimemsomesha kwa shida nyingi. Sababu nimekuwa mi kwetu ni Murang'a. Lakini sasa nini nikaja huku Nairobi kutafuta. Nimewalelea hapa wakiwa na wengine. Sasa yule ni first born. Na nilikuwa na matarajio ya kwamba atanisaidia. Sasa huyo kijana kufanya form 4 hakuweza kufanya mtihani poa. Sasa nikawa nina shida nyingi sababu nilikuwa natarajia kwamba yeye atanisaidia. Sasa tukaongea na yeye ya kwamba ati anaweza tu kurudia. Katika pilka pilka zile za kutafuta vile anaweza rudia, sababu sikuwa na fedha. Tukaongea na pasta wangu. Nikampeleka huko, nikamwelekeza kwa church huko kwa pasta wangu. Pasta wangu akaniambia, tukaongea na yeye akaniambia atamrejesha shule. Na ni kweli ya kwamba akamrejesha. Lakini nimekuwa na shida sababu alimrejesha shule ya upili ya day school. Kumrejesha sasa kijana akawa amepotelea. Akawa amepotelea kwa pasta.
Okay, kabla labda tujaendelea sana, wacha nikuulize swali moja. Okay, wakati kijana yako alimaliza form 4 hakupata grade vizuri according to vile umesema, si ndio? Vile hakupata grade mzuri, ukaona wewe ndio ulimwambia arudie ama ni yeye alitaka kurudia?
Tulijadiliana.
Okay.
So like wewe kuna ile grade ulikuwa unataka apate ama kuna ile kazi ambayo ulikuwa unataka afanye, labda ile grade ilikuwa iko angeweza kupata ile course ya hiyo nini?
Sababu nilikuwa nataka awe daktari ama lawyer. Kwa vile tumepitia changamoto nyingi nikiwalea, ni nini, yeye nia yake ilikuwa tu akuwe lawyer ili awe akinitetea.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wanne.
Wanne. Yeye ndo wa kwanza. Okay. Uko na bwana ama wewe ni single mom?
Sina, mimi ni single mom.
Oh, pole. So yeye tuseme kwako labda ndio tegemeo kwako. Ulikuwa umefika ukasema amepotelea kanisani. Aje?
Sasa tulipoongea na pasta, pasta wetu ni mama.
Oh, okay.
Tukaongea na akawa akaniambia atanisaidia vile ataweza mtoto arudi shule. Na mimi kwa ajili nilikuwa nataka asome, nikamwelekeza kwa pasta na akawa anapiga keyboard huko kwa church na akarudishwa huko shule, day school, lakini mtoto akapotelea huko kwa church, hakuji nyumbani, simuoni. Na unajua ni mtoto wangu wa kwanza. Nimekuambia ya kwamba nini nilikuwa nataka anisaidie. Sasa amepotelea huko kwa church, simuoni. Nini wamama wa kanisa wakaanza kuniambia, kuna mama aliniambia anaona kama kuna kitu wako nacho ya kimapenzi. Nikasikia vibaya sana, nikasikia nimerudi chini kwa ajili siku hizi mapasta wamekuwa sijui namna gani. Nikasikia ni moyo wangu umerudi chini kabisa, kulingana na vile wale wamama wamekuwa wakinidhihaki wakisema nilimwelekeza nini amekuwa mume wa pasta. Nikasikia uchungu sana, na ndio maana sasa ikafikia wakati nimesema sasa mi nataka mnichunguzie huyu mtoto kaa ni ukweli, sababu ya kwamba hata hataki kuniona, na kulingana na ni mtoto wangu wa kwanza, ninasikia uchungu akichukuliwa na pasta. Na huyu pasta ananiringia sana, hata kuniongelesha. Nikienda kwa church ananiringia kwa sababu amechukua, hata hataki nimuongeleshe. Niko na uchungu. Kama mnaweza tu nisaidia, Director J, vile tu mtakavyoweza, nirejelewe na mtoto wangu. Heri hata kama ataenda shule mahali pengine. Mimi mapasta wa siku hizi, mimi nasikia si
Mama, tulia tu, tulia tu.
Aki niko na uchungu.
Okay.
Niko na uchungu, Pastor J, sijui kama vile tu mnaweza nisaidia. Hata kama mnaweza nisaidia, atoke tu kwa hiyo church. Munisaidie tu. Arudi shule, aende mahali pengine.
Ah, okay. Wewe kwa hakika ni hakika gani uko nayo kwamba mwanao ako na mahusiano ya mapenzi na pasta?
Ni kulingana na mama. Kuna mama aliniambia vile aliwakuta.
Oh, kuna mtu aliwapata.
Eh, kama Wamehug, wakiwa wamehagiana, kijana akiwa hana nguo.
Wapi wakifanya nini?
Alikuwa tu ati na boxer. Imagine mtoto wangu alikuwa ati na boxer. Mtoto na huyo mama ni mzee. Imagine Dr. J. Hebu imagine wewe. Eh? Unaweza sikiaje? Hebu valia kiatu. Ni mtoto wako wa kwanza, ulikuwa na matumaini na yeye. Unaweza sikiaje akichukuliwa na mama mzee? Nasikia uchungu, mimi nina uchungu. Munisaidie tu vile tu mtakavyoweza, tafadhali.
Sawa. Sasa okay, kwa hakika kwa roho yako ulikuwa unaona okay, wewe umejaribu kama mama kwenda kuambia yule kijana atoke kwa hiyo kanisa.
Hata kuongea nimekaa ni kama nimefungwa, amefungwa. Hata kuniongelesha haniongeleshi. Ndio maana ninatafuta msaada.
Na unaona sasa washirika kufikia hata pasta inakuwa ni shida siku hizi. Mapasta kuwafikia wanaona nini, siwezi mfikia sababu ukiwa unasaidiwa unakuwa kama wewe ni nini, ni slave. Hawezi nini. Director J, kama mnaweza nisaidia mimi tu huyu mtoto arirejelee. Naweza furahi.
Kijana wako anaitwa nani?
Anaitwa Joseph.
Joseph. Okay. Kanisa yenyewe iko wapi?
Kanisa yenyewe iko hapa hapa Kamae.
Okay. Tafanya hivi. Kwa sababu sijui ni nani huyo na hiyo inaweza ikawa kali aje, ni nani nina deal na yeye.
Anaitwa Recho. Anaitwa Recho, huyo pastor anaitwa Recho.
Pastor Recho.
Eh, anaitwa Recho Mwihaki.
Okay.
Eh, ndiye amechukua mtoto wangu mimi. Huyo Recho huyo. Unisaidie, Dr. Director J.
Ni sawa. Tutang'ang'ana vile tutaweza. Lakini kitu ambacho nitaomba utupatie patience kidogo na pia time, eh? Maana kila kitu lazima ichukue muda wake.
Ndio.
Unaelewa?
Kitu. Kitu.
Please. Usijali. Hizi mambo mingi tutajua venye tutakabiliana nazo tu pole.
Aki, asante kama mtanisaidia. Asante. Asante, Mungu atawatenda mema.
Usijali.
Mungu tu awatende mema.
Amen.
Mkinisaidia. Okay, asante. Asante, sijui niseme nini. Sijakuwa na mtu wa kunisikiza. Si unasikia hata nikienda kwa huyo pasta haniruhusu hata nimuongeleshe. Sasa hata natulia kwa nyumba, washirika wananichekelea. Washirika wananichekelea, wanaonyeshana huyu mama aliachilia pasta mtoto wake. Sasa hata nimekuwa kujifungia tu kwa nyumba.
Na okay. Wow. Okay. Sawa, acha tutakabidhiana nayo na tutaona vile tutafanya kitu. Utanipatia namba ya kijana wako, ako na simu?
Hata mimi amenilenga, hajuchukuliagi simu, sijui hata kama ako nayo, sijui. Lakini sasa sijui sababu hata nini, hata nikimpigia ile namba nilikuwa nayo hachukuagi.
Kitu tutafanya, utanipatia namba yake, namba ya pastor, na utani direct to place yenye yako utanipeleka, tutaenda tu unionyeshe mahali hiyo church yao iko. Then utangoja feedback kutoka kwangu. Sawa?
Okay, asante.
Yeah, ina shida.
Asante kwa kunisikiza.
Usijali.
Nashukuru.
Si tutapambana pale tutaweza. Hiyo ingine Mungu ndo ataongezea.
Asante. Nashukuru, asante.
Karibu. Sawa.
Asante sana. Nimeshukuru kwa kunisikiliza. Munisaidie tu. Huyo mtoto akirudi akimunisaidie na mumuongeleshe. Ajue mzazi. Asante sana.
Okay. Thank you my people for now. Ni assignment tumepewa, so wacha kwanza tukabidhiane na kibarua, na siku ambayo utaona hii video inaingia kwa TV yako, jua tushafanya kibarua tayari. Maana najuanga wengine mnasemanga mbona una post kama hujafanya bado. Huwa tuna post baada ya kufanya uchunguzi yote. Asante, barikiwa. Asante.